Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, kaskazini, kusini, magharibi pamoja na mashariki. Njoo hapa tuzungumze michezo na burudani. Nipo sehemu pekee tunapoweza kuziangazia taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Mimi niko hapa Chamazi Magengeni leo hii nimekuja kuwafuata wadau mbalimbali wanaokuwa wakihusiana na michezo na burudani. Kushoto kwangu ninaye Bigi wa klabu ya soka ya Azam Football Club. Yeye ukitaka kumpata mubashara kweli kweli, mwambie kuhusiana na Azam FC. Kwengineko mtagombana kweli kweli. Asalamu alaykum sir.
Wa alaikum salam rahmatullahi taala wabarakatuh. Kaifa al.
Madrasa umesoma wewe?
Mimi niko vizuri. Mimi niko vizuri. Mimi niko vizuri sana.
Elimu ipo.
Nyingi sana.
Sio elimu dunia tu.
Mpaka elimu akhera. Zote zipo.
Mara pap Bigi kakata mbinguni au kwa shetani?
Naendaje kwa shetani kwa wewe vipi? Acha hayo mambo bwana. Kwanza tusizungumzie mambo ya kukata. Wanasema usipende kujitabiria msiba. Wewe jaribu kuongea kile kitu ambacho kipo.
Bwana, tuanzie hapa bwana. Uliwaona Mbeya City lakini?
Mbeya City nimewaona. Lakini kabla hujauliza Mbeya City, je, uniulize nimemwona Kitambala Bola?
Ulitumia dakika ngapi kumtazama Kitambala Bora, a man from Congo?
Yule kwa jina lingine unaweza kumuita The Wall. Kitambala Bola The Wall. Yaani yule ni ukuta. Kwa maana ya kwamba tukizungumza ukuta, ana dominate kule mbele. Yaani akiwepo kule mbele akiwa striker, anafanyaje? Anapiga total dominance pale mbele, ana dominate kabisa ile eneo lote la mbele. Kwa hiyo Kitambala Bola bwana, mali. Mali tutaenjoy.
Ile mali.
Akija kutana na Fei yule, ash, kazi ipo. Wajipange.
Bwana, niliona kwenye mitandao ya kijamii marejendali wanaambizana kwa hii game tulivyoitazama dhidi ya Mbeya City, wawai mapema kutafuta jina AKA ya Mohamed Barakat, lakini pia vile vile ya yule stoper aliyepiga back in header ikaenda kuzaa bao la pili. Wenyewe wameambizana tutafute jina mapema.
Mohamed Barakati au Himid Barakati anaitwa sniper. Yule ni mlengaji, yani ikiwa anataka kupa cross, anataka yeye eza akupigie utulize kifuani au anakupigia upige kichwa, anachagua yeye. Kwa hiyo Barakati direct anakuwa the sniper. Ukiniambia kuhusu Zeitun, sasa yule Zeitun yule ni beki mshambuliaji. Sijui umeelewa? Beki alafu sababu kitakwimu ukiangalia hata mechi, hata msimu uliopita amefanya vizuri sana kwenye kufunga na kwenye kazi yake ya defense pia anafanya vizuri.
Mshambuliaji.
Imagine hata sisi kwetu sisi hapa mpaka sasa hivi amecheza mechi moja na nusu. Mechi moja lakini tayari ana goli moja. Alafu ni beki. Automatically anakuwa ni beki, na ndio maana wakati wa usajili wake hata wachambuzi wengi walijichanganya, hawajui sasa kama yule ni striker hawajui au kama ni beki hawajui. Huyu mwingine unasikia bana Azam amesajili striker, huyu mwingine unasikia Azam bana amesajili beki. Kwa hiyo wanajikanyaga kanyaga, hawajui bado yule ni nani.
Ila nafasi yake original kabisa.
Nafasi yake mwenyewe yule hamna nafasi ambayo achezi, labda golikipa tu. Labda golikipa. Akina kila nafasi na anacheza kwa ubora wa hali ya juu.
Kilaka.
Obvious. Mtaalamu wa mpira yule.
Bwana Migi, wewe ni mdau wa soka kweli kweli. Na unakutanaga na mashabiki mbalimbali, si wa Simba, si wa Young Africans. Pasina shaka na hilo.
Ndio.
Bila shaka, si ndio?
Sure.
Tujadili mimi na wewe jambo moja bwana. Jana kulikuwa kuna mkutano mkubwa wa Young Africans. Kwenye ule mkutano wa Yanga, sijui unanisikiliza vizuri,
Yeah. Na kusikiliza vizuri.
ajenda zilizokuwepo na zilizowashtua watu wengi ni kuhusiana na kikosi chenye thamani ya shilingi bilioni 100. Lakini pia vile vile wamepambana kumzuia Clement Mzize ambao klabu ya Esperance ilipeleka ofa ya shilingi bilioni 5.
Ndugu yangu,
Hem, tuliweke sawa kwenye hili. Sasa kuna watu wakawa wanajiuliza automatic tu kama Young Africans ina thamani ya bilioni 100, Azam FC itakuwa na thamani ya shilingi ngapi? Watu wakawa wanaweka alama ya kuuliza. Kwa sababu sajili zinazofanywa na Azam FC na wale Young Africans, Azam FC inaonekana inamwaga pesa kuliko wale. Watu wengi wakawa wanaposti na kuandika wakusema kama ni hivyo, sasa Azam FC itakuwa na thamani ya shilingi ngapi? Ni zaidi ya bilioni 100, na Simba na wenyewe watakuwa na thamani ya shilingi ngapi? Lakini kikawachosha zaidi, bilioni 5 kweli Mzize ashinde kuondoka?
unajua nikwambie kitu kimoja. Kwa mara ya kwanza duniani inashuhudiwa timu ambayo inawafanya wanachama wake, washabiki kama vile hawana akili timamu. Umeelewa sijui eh? Timu ya kwanza duniani Kuwa na thamani ya shilingi ya bilioni 1 alafu haina hata uwanja wa mazoezi. Yaani training ground hakuna. Sijui unaelewa. Sasa unajiuliza swali, kama training ground mtu anakuwaje na thamani hiyo? Ukiwauliza pointi yao ya msingi kubwa watakwambia unajua nini? Watakwambia tu bana, pointi ya msingi siji sisi tuna jina kubwa. Au sio bana, ile jina kubwa. Sawa, lakini ili uweze kuwa na thamani kama hiyo, maana kuna vitu vingi vya kufanya. Yaani kuna vitu vingi ambavyo inabidi vikuzunguke. Wanasema kuna tangible na untangible thing. Sawa, eh? Yaani kuna mali za kushikika na zile ambazo hazishikiki. Sawa sawa. Kwenye mali za kushikika Yanga na mali gani? Hana chochote kile.
Yes.
Hana nini? Jezi zenyewe zimegoma kuuzika, wameenda kuziombea mpaka Brazili. Wewe unaona rais wao ameenda Brazili kwenda kuombea jezi ziuzike. Wameenda kwenye minara ya Brazili. Umeelewa? Kwa hiyo yale ni mambo ya aibu. Kwa hiyo wanawafanya wanachama wao kama vile hawana akili timamu. Ndugu yangu, ili uwe na thamani kubwa klabu inabidi iweze kuqualify na vigezo vya kuqualify vinakuwa viko vingi. Unabidi utiki kwenye maboksi mengi. Umeelewa? Leo hii ukisema una thamani ya bilioni 100, kwanza wewe unajua bilioni 1 sawa sana shilingi ngapi? Yaani bilioni 1 unajua ili upate itimie bilioni 1, milioni milioni inabidi ziwe ngapi? Umeelewa? Milioni ziwe ngapi? 1000.
Ziwe buku.
Ndio unapata bilioni. Alafu ile Yanga ambao mchezaji ambao wanasema analipwa mshahara mkubwa, analipwa milioni 40 Clement Mzize. Ndio utangaze na thamani yako na bilioni 100. Alafu kitu kingine nikwambie. Umeona vigezo vyao ambavyo wanasema kwamba wamemchukua unani? Vigezo ambavyo wanasema wamembakiza Mzize. Umeelewa sio? Vigezo ambavyo wanasema wamembakiza Mzize ni vigezo ambavyo kwa timu ya kawaida. Unajua, kwa hiyo wao wanasema kuna vigezo ambavyo wametumia kumbakiza nani Mzize, na huku wakiwa wanasema kwamba wao wanatamani kubatwa na vilabu vikubwa vya Afrika. Sasa unajiuliza swali, rais yule ambaye ametoka kusema kwamba wao nia yao wafike group stage, ndo anakuja kutangazia kwamba yeye tena nia yake anataka kushindana na vilabu vikubwa Afrika. Hii inaingia akilini? Unaona kabisa kwamba vile vitu ambavyo havingifanya haviingia akilini. Ule ni uongo, wameamua kutumia uongo. Wamemlagai mtoto wa watu yule, wamefanikiwa kumlagai, wamembakiza. Lakini kiuhalisia kama wanavyosema Mzize nafasi yake ataijutia, lakini na hii thamani ya bilioni 100 hii kwa klabu ya soka ya Yanga ni uongo ambao unatembea ukiwa uchi, lakini watu wanataka kuikiti kwamba hawauoni.
Hebu mimi na tujadili ili hapa. Una Pacome Zouzoua, una Clement Mzize, una Mohamed Doumbia, una Musa Barakante. Lakini pia vile vile unakwenda una baadhi ya wachezaji kama kina Dickson Job, kina Mudathiri haya, kweli bilioni 100 isifike? Hem, tuchukue kila mchezaji analipwa milioni 300 300, milioni 200 200, milioni 100 100.
Mchezaji anafanyaje?
Yaani mchezaji thamani yake ya milioni 300 sign fee. Milioni 200 sign fee. Milioni 100 sign fee. Kweli haifiki
Umesikia? Yaani mchezaji hauwezi kwanza, mchezaji hata bilioni 1 hauna. Mchezaji wa bilioni. Umeona hizo bilioni ulizozitaja? Mia ngapi hizo? Yaani umeona ulivyocheza hapo? Hata 500 umeshindwa kuigusa. Yaani umeishia tu kwenye bilioni 200, sijui milioni 300, sijui B moja imekushinda kuifikia.
milioni 200, milioni.
Umeelewa? Sasa huwezi kutuambia bilioni 1 tu unashindwa kuifikia kwenye kuifanya klabu yako iwe na thamani, kwenye kuwa na mali moja ambayo unasema na mali hii hapa thamani yake ni bilioni 1, mali moja hauna. Unatuambiaje wewe una bilioni 100, una bilioni 100? Sijui umeelewa? Yaani angalau angetokea mchezaji huyu ukasema baba yule mchezaji peke yake yeye gharama yake ni shilingi ngapi? Bilioni, angalau mchezaji mmoja, lakini hauna. Unatuambiaje una thamani ya bilioni 100? Sijui ndio maana kwamba vile ni vitu ambavyo vya kufikirika afu haviingia akilini. Sijui umeelewa?
Kwa hiyo kila ukitazama Yanga wewe uone.
Ule ni uongo, ule ni uongo, ule ni uongo. Mimi nikwambie kitu kimoja iko.
Sasa nchini ya Waerisi, rais wa vilabu barani
Nisikie. Nisikie nikwambie kitu kimoja. Hawa mabosi wa hizi timu, hawa mabosi wa hizi timu za wanachama hizi, wajanja. Kuna ujanja wanautumia. Na ni ujanja ambao umesikia? Ni ujanja ambao wanafanya makusudi. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Unakumbuka Yusuf Mahbub Manji? Yusuf Manji. Yusuf Manji
kunaambia ukiichukua Simba, ukiichukua Yanga hazina thamani ya bilioni 100.
hazina thamani, na ndio maana nitakwambia kitu kimoja hivi. Yanga kipindi yupo Yusuf Mahbub Manji, sawa eh? Manji wakati anafanya, yani kulikuwa na process za Manji ndo anaondoka na iacha ile timu. Bado alikuwa na malalamiko kwamba anaidai Yanga. Sijui umeelewa? Alikuwa anafanyaje? Anaidai Yanga. Lakini kipindi Manji yupo alikuwa anaishi kwenye neema na kuonekana kwamba klabu yao ina thamani kubwa. Lakini ya Manji alipoondoka anadaiwa, nani anadaiwa? Yanga inadaiwa manake.
Mbona kama hapo unagusa na kwa upande wa
Ndo subiri, ndo nataka niende huko huko. Umeona scenario hiyo hiyo ndio ambayo sasa hivi ipo Simba. Umeelewa? Ndo sasa hivi Yanga na anakuja kutuaminisha kwamba yeye thamani ya klabu ina thamani ya bilioni ngapi? 100. Hii ni mitego ambayo mabosi wanaitumia kuhakikisha kwamba washabiki wa Simba na Yanga hawaleti nyoko ya aina yoyote.
Sijui umeelewa?
Hawafurutuki.
Hawafurukuti, yani waendelee kutulia vile vile kwa sababu wanajua wasikilize milio, kwa sababu wanaambiwa kabisa kwamba ukileta style yote kutokuongea, maana yake hapo automatic kuna deni la shilingi milioni 100 ngapi? Utaliweza kulilipa? Mwanachama gani anaweza kulipa milioni 100, bilioni 100 sasa hivi nani? Anayeweza kufanya vitu kama hivyo nani? Watashingishana mji mzima, nchi yote hawawezi. Matofali tu, matofali tu yanawashinda. Watakuja kuweza kuchanga bilioni 100. Kwa hiyo hizi ni triki za mabosi kuhakikisha kwamba hao wanachama wanaendelea kuwa wadogo kwenye hizi vilabu vyao. Umeelewa? Ndio triki ambayo umesikia mwingine anatangaza sijui milioni ngapi amekaa siku na press ile na kompyuta yake, ndio the same scenario ambayo inatokea huku sasa hivi. Umeelewa?
Amekaa na nini?
Amekaa na kompyuta yake akasema hivi, sio anasema tu, kwa hata jana amesema. Sasa wewe bosi anakwambiaje? Hii klabu ina thamani ya bilioni 100 ngapi? 100. Alafu baadaye unajua akasemaje? Anasema ila hata hivyo kuna matumizi mengine hela tunaenda kuomba kwa nani? Tunaenda kuomba, yani kuna hela zingine tunaenda kuomba kwa bosi, yani wanaenda kwa Gharibu kwenda tena kuomba hela. Gharibu ambaye ushasign naye contract kwamba kuna pesa kiasi fulani atakuwa anazitoa kwenye klabu, unasema baadaye klabu inazidiwa matumizi, unaenda tena kuomba kule. Huo mtego mwingine ujue huo. Maana yake watabidi wajue wanachama kwamba kumbe klabu kuna muda inaenda kuomba hela wapi? Je, anatoa kwa mkataba upi? Ule ambaye alisaini au anatoa kwa makubaliano yapi? Au anaikopesha klabu? Bosi, kuna hatari pale. Wale wajanja, mabosi wale wajanja. Klabu pekee yenye thamani kubwa nchi hakuna zaidi ya Azam FC.
Mimi naye tujadili kitu kimoja na kwa kumaliza hapo na tufunge kwa hapo. Azamu kwa namna unavyoitazama ina thamani ya bilioni 100.
Inaweza ikapita. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Wale hata machungu yale ya kusema kwamba wana vyumba, yani wana hostel zao kama klabu, sawa, hawana. Ya kusema kwamba maana ukiwa na hostel yako hata kabla msimu hujaanza, mimi naamini itabidi kuzifanyia usafi, makabati yatoke nje, sijui repair zifanyike, wachezaji ndio waje kukaa tena wachezaji wapya.
Kiangalia Yanga na Simba, kuna mchezaji ana uwezo kusema kwa mwezi huyu thamani yake inafika 1 billion.
Kwa Yanga na Simba. Sasa sasa hivi ndio wametuaminisha kuhusu nani? Wametuaminisha kuhusu Clement Mzize.
Hizo tukichukua mshahara wa milioni 40,
Lakini ili upate bilioni 1 kwenye mshahara ili upate bilioni 1 kwa Clement Mzize mpaka amalize mkataba wake miaka miwili.
bilioni 1.
Yaani mpaka msimu ujao na amalize tena. Ndio unaipata bilioni hii. Alafu leo unakuja kutembea klabu na bilioni 100.
Faisal ameongeza mkataba wenye maboresho kama ifuatavyo. Milioni 800 kama senti,
Yako wazi na anaonekana. Yaani wala hamna kona kona.
mshahara wa milioni 50, jumla milioni 850.
Ndio. Ndio.
Amechukua milioni 200 akiwa kama barozi kwa mwaka mmoja wa Azam Pesa.
Obvious. Obvious.
Kwa hiyo tukichukua 800 tukijumlisha na 200 tunapata B moja tayari.
Na mbuche mbuche zipo. Unajua mbuche mbuche zipo.
Na bado mshahara mwezi mmoja unapata bilioni 1 na milioni 50.
Huyo ndo mchezaji mwenye, na ndio maana jana rais wao mjanja akasema mchezaji ambaye analipwa mshahara mkubwa na mwenye thamani kubwa ndani ya klabu ya Yanga ni Clement Mzize. Alikuwa mjanja.
Wakati
Angesema Tanzania tulikuwa tunagombana. Ndio hivyo. Angesema Tanzania tulikuwa tunagombana. Ndio hivyo. Kwa hiyo hajasema Tanzania.
Kwa hiyo ukimchukua Mzize ukimleta hapa Azam,
Mzize, si tulikuwa tunamtaka yule. Angekuja angepanda thamani na sasa hivi asingekuwepo hapa. Mimi kuna swali moja nawaambia na naomba na wewe swali niulizie. Mzize ameng'ang'ania kubaki Yanga, wamemng'ang'ania. Hivi Yanga leo hii Mzize akiwa anaondoka Yanga anaenda timu gani? Yaani ndo asha shughuli yake imeisha pale Yanga. Anatoka Yanga Mzize anaenda timu gani?
National team si unaona hajafunga.
Sawa, amefunga goli mbili zile.
Dakika 75 kapewa kwenye kufuzu World.
Kone chani. Hii achana na yani tusimconclude mchezaji kwa mechi moja. Tuzungumzie tu performance yake kwa ujumla. Anafanya vizuri. Ila tu ndo nauliza Mzize anatoka Yanga anaenda timu gani? Mashujaa na Mungo ndo anaondoka. Sawa, lakini kama hawezi na kucheza Azamu pale kwa sababu umri wake, hata biashara hatuwezi kufanya kwa yule.
Azam haji bwana.
Si hatuwezi kufanya biashara kwa yule. Umeelewa? Ndio tayari umri unamwacha.
Kwa nyinyi mlikuwa mmelenga pesa kutoka experience.
Ila obvious. Sasa iko hivi.
Yaani nyinyi mlikuwa mnanunua mnaweka afu na nyinyi mnauza.
Ndio kinachotakiwa, ndio mpira unavyotaka. Ndio mpira unavyotaka. Umeona? Kwa hiyo kila kitu ambacho kimetokea pale wamempiga buba yule mtoto. Wamempiga buba yule mtoto. Ndio hivyo. Ila jua tu kwamba akiisha anaenda na Mungu. Ila mwalimu usimemwona? Ametoka Wydad kacheza wiki moja tu. Ameshuka daraja amekuja timu gani? Simba Sports. Akitoka Simba ndo ataenda chini. Lakini yeye manake Mzize ameshajiwahi na Yanga. Akitoka kwa Yanga moja kwa moja anaondoka zake kule. Shughuli yake imeisha. Ndio hivyo.
Bora kama unamkandia Mzize.
Hamna, ndio ukweli huo, ndio uhalisia.
Yaani mwalimu katoka
Katoka Wydad kacheza wiki, yani ametoka EF, amepanda daraja moja kwa moja ameenda Wydad. Kutoka Wydad kwenye kushuka kwake daraja, anakuja timu gani?
Sasa Simba si timu kubwa.
Timu kubwa nini? Timu una makombe mangapi ya Afrika?
5 kwa ubora barani Afrika.
Una makombe mangapi au kuchukua kombe gani la Afrika? Tusikukupe tu, usipewe ukubwa ambao usiokuwa nao.
Takwimu zile tukiziangalia kwenye renki za kafu, wenyewe wanasema ya kwamba Simba ni namba 5 kwa ubora barani Afrika. Hata Wydad Simba kaizidi Wydad.
Hamna kitu kama hiko. Ujanja ujanja tu. Unajua hivi ni wanasema nisikilize, iko hivi, wanasema hivi. Form hizi umesikia? Wanasema form is a temporary, class is a permanent. Class ya Wydad hauwezi kuifanisha na class ya Simba. Simba ilikuwa kwenye fomu misimu kadhaa, na ndio maana leo hii imerudi kwenye nini? Imerudi kwenye klasi yake. Ile ilikuwa kwenye fomu kwa misimu minne mingapi? Ile ni fomu ambayo ndio ilikuwa ni temporary tu. Ila klasi ya Wydad tunajua ambaye alipo sasa hivi Wydad sio klasi yake. Ana sehemu ambayo kila siku waga anakuwepo. Kwa hiyo tusidanganywe na fomu kujifanya sisi ndio wa madaraja yale. Sawa? Mimi nimemaliza.
Bwana, maliza na hili neno lako moja kwa Florent Ibenge kuelekea kwa msimu ujao. Lihali bado anasema ya kwamba hajapata krimu nzuri anaitaka, anatamani wachezaji wake wote warejee ndani ya Azam FC, watoke kwenye michuano ya kimataifa warudi nyumbani, ndipo atengeneze krimu anayoitaka.
Kesho tunacheza mechi ya kirafiki, mechi yetu na nani na Niger, tunamaliza mechi, kila kitu kitakaa sawa. Ibenge atapata wachezaji wake, mwambie washabiki tunakaa tunasubiri kwa hamu balaa tulione. Pressing ambayo tunaiona, pressing inafanywa sasa hivi Azam, tunataka tuione. Shukrani. Tuna press vibaya.